Kuchota maji bwana, tuondoke. Ah.
Bado kidogo tu najaa sasa.
Hey, afu nimekumbuka. Nikupe story sasa.
Nipe.
Iliyompata mzee Kikila.
Yapi hayo?
Baba wivu huyo. Hey.
Hebu nipe ubuyu kwanza.
Shoga yangu kaliwa mke wake kibwenzi pale pale kibwaya mbele yake kwa macho yake na mganga bwenzi. Na wivu wake alivyo pale. Wewe acha tu. Yaani anakwambia oh, kama kuna mganga akasema kama kuna mwanaume ambaye hajawahi kufanya mapenzi.
Wewe mtoto unapenda kuwa mbea tu, mdomo umekurefuka kaka mbale. Yaani wewe tu na hapa kijiji unapenda kufuatilia mambo ya mzee Kikila, mzee Kikila, mzee Kikila kila mara tu. Eh? Hivi wewe shughuli zake haziwezi kaenda bila kulitaja jina la Kikila. Sasa leo nataka nikutandike bakora uje ulijue vizuri kwamba mimi Kikila ni nani, fala wewe.
Ah. We umtandike nani bakola? Eti nikutandike ukamwelezee mamako. Kama unajua kutandika sana ungempiga mganga bwenzi leo kulia kibwaya mke wako pale mbele yako. Mke wako.
Eh.
Na kawa mpole kwa tusino unatuletea ukali. Wewe vipi wewe?
Nashangaa.
Wewe mtoto mdogo lakini mbishi kaa kimba la mwisho.
Mzee mzima oh.
Shoga yangu anasikia aibu pale alipo.
Angalia mbele utaanguka.
Anajisikia aibu.
Alo!
Halo! Chuma uliwa na kutu na mtu uliwa na mtu. Hebu tuchote maji tuondoke.
Fresh. Unajua nimeka mjanja unasa kwenye tundu bovu. Hivi unaona kilichomkuta mzee Kikila?
Bwana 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 bwana. Kwanza haya macho yangu hataki kuamini. Bwana, mwenye mganga bwenzi kiboko mwenyewe anaimba eti oh, nimemtikira namtikira, mwenyewe anakaa tu, anakaa tu. Mganga kiboko.
Yule hatari.
Kiboko kamla kibaya. Alafu ndio maana unaambiwaje? Hata nze anakwambiaje, wewe ukiona, wewe ukijua hivi, mwenzio anajua hivi. Yeah, anakwambiaje ujanja mwingi mbele kiza. Ujanja mwingi mbele kiza. Sasa kajifanya ana akili sana, bwenzi ana akili kushinda yeye.
Shikamoo mzee Kikila.
Ndewa! Ndewa! Shangaza.
Washangae. Karibuni.
Ile kazi uliyotutuma nadhani tumeifanikisha. Tumekwenda salama, tumerudi salama.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa mnaweza kwenda kupumzika, baadaye mtarudi hapa kwa ajili ya kufanya sherehe ya kujipongeza. Shangaza.
Twashangae.
Shangaza.
Twashangae.
Shangaza.
Twashangae.
Asanteni.
Tunashukuru Ndewa.
Mnaweza.
Nadhani kile chotutuma Ndewa tumekifanikisha. Ila kuna jambo moja tu nataka mnisaidie.
Jambo gani hilo?
Sio kubwa.
Nataka uende nyumbani ukawaambie wake zangu kwamba mimi nimepoteza maisha, nimekufa.
Bwana Mwidu, inawezekana vipi mimi niende nyumbani kwako nikamwambia wake zako kwamba wewe umefariki? Uone kwamba huu ni uchulo? Na ikitokea umekuja kufa kweli, mimi sitaonekana mbaya.
Ni kweli jambo la kufa mtu asingiziwi, ila kwa jambo hili naomba yani unisaidie.
Kaka, msaidie.
Sawa. Nakusaidia.
Nadhani jambo hili likitimia, nadhani katika nafsi yangu nitafurahi sana.
Sawa Mwidu.
Shangazi,
Shangazi. Vipi mwenzetu, mbona hivyo?
kuna taarifa ambazo si nzuri.
Taarifa si nzuri. Taarifa gani hizo?
Ni kuhusu Bwana Mwidu. Tulipokuwa msituni tunawinda, Bwana Mwidu amevamiwa na mnyama, amefariki.
Amefariki? Unachosema ni cha kweli au unatania?
Siwezi kutania msiba. Ninachoongea na inamaanisha.
Mshenzi. Na bado bora hata alivyokufa. Penzi nzuri na bwana ukue kwako.
Vipi? Mbona naona ubavu wangu mmoja, ubavu wa pili uko wapi?
Kweli sifahamu kama anakuja anakuja mimi niliongozana naye ni huyu.
Nadhani leo nimeamini mwanamke wangu mkubwa kweli anipendi. Nadhani huyu mke mdogo ndo mwenye mapenzi ya dhati. Yale maneno nilikuwa nayasikia ni kweli yana undani ndani yake. Sina mengi ya kusema, nadhani turudi wewe nyumbani. Sogea hapa, mimi naongea na wewe. Ujue vitu vyangu ndani umepeleka wapi?
Be.
Ina maana usikii? Vitu vyangu ndani umepeleka wapi?
Mbona mama wangu mimi sikuwa ni ambaye nimevipeleka huko.
Umepeleka huko ndo nyumbani kwangu?
Lakini mama wangu mimi sikuwa na nia mbaya, nilipata taarifa ya wewe umekufa na nikaona nipeleke kule.
Kwa hiyo umepata taarifa mimi nimekufa, ukaona uhamishe kila kitu upeleke kwenu eh? Sasa nasema hivi, nazungumza hivi, vitu vyangu navitaka sasa hivi bila kuchelewa, virudi hapa.
Lakini mamangu mimi.
Ke! Kumbe nadhani unielewi. Pumbavu wewe. Mama mama nini? Una mama yako hapa? Ala!
Mizimu igone miwanga ugone mzimu ugone we. We ndole ndole wakulu mdolele wanangu we. Ndole ndole wakulu mdolele wanangu mwe. Ndole ndole mama mdolele wanangu we. Mizimu igone mizimu iwase mizimu igone mdolele wanangu. E mama. Nawasikiliza.
Tumekuja hapa tuna shida, naomba tusaidie. Tunahitaji tutengenezee dawa tuolewe na wale vijana waliotoka mjini.
Sawa, lakini kulingana na taratibu zangu hapa lazima kwanza nizungumze na wakubwa waweze kuniambia kwamba dawa nitakayowapa itakwenda vizuri au la hasha. Sawa sawa.
Sawa.
Puliza kidogo. Puliza. Nagamba chanze chigimba vewa kumosokudira. Wakulu naonda ni wauze. Ake cha watu wake chanzicho wake cha chake cha watu wake chanzo cha watu waluki cha mecho kwa wake cha kaka cha makacha wa uki cha mecho wake cha pocho kwa wake cha kwa wake cha na wake mbeki cha niche mniambiki cha kaka cha makacha wa chake nyingi cha ndicho cha wenye kujuku chula cha amkucha cha mkiche tu mgiki cha ambaga cha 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 ambu umaraka cha cha kichira cha kichira. Kulingana na wakubwa, majibu yao yanasema kwamba ninyi na wale vijana nyota zenu haziendani, na kama mtalazimisha kuolewa na wale vijana, basi jueni kabisa mtapata mabaraa na ndoa zenu zitakuwa zenye mabaraa tu mwanzo mwisho.
Kwa hiyo mganga Bwenzi, una imani kuna njia nyingine ya kutusaidia zaidi ya hiyo nyota?
Njia ya kuwasaidia hapa ni kuwashauri kwamba mtafute wanaume wengine na sio hao vijana ambao mmewakusudia.
Shogangu, hapa hakuna cha uganga wala nini. Lakini mganga Bwenzi mambo yake unaona, yani unaweza ukatengeneza kakunyokea, lakini ya kwetu sisi mpaka nyota. Nyota nyota kitu gani? Hebu tuondoke zetu sisi bwana.
Hamna nyota wala mbala mwezi.
Hamna hata nyota, ninda tutaolewa. Wenzetu.
Wakubwa, naomba muwasamea, hawajui walitendalo, bado watoto wadogo, nyota zao haziendani, lakini bado analazimisha. Mimi sitaki kuwafanya chochote, naomba tumuwasamee huko waendako.
Shangaza.
Wale mabinti wale wawili hapa kijijini, wao kila siku, kila kona, kila sehemu wanaenda wanasambaza sifa zetu mbaya. Sasa na mimi leo wakati niko huko polini natoka shamba, nimewakubamba. Wako na vile vijana vile vilivyotoka mjini vile wanafanya mambo yao huko polini. Sasa na mimi nikasema aka sikubali ili jambo, naenda kumfikishia Mdewa.
Lakini mume wangu, ubaya haulipi kwa ubaya.
Ah, sikiliza mke wangu, siku zote mtu akifanya ubaya inabidi umlipe kwa ubaya. Mwenzie akikuua kwa nyundo, na wewe ukibahatika kuokoa muue kwa nyundo.
Mume wangu, baya mlipie jema, usimlipie ubaya.
Yaani mimi hapa naenda kumwambia Mdewa kwa sababu wao si wanaenda wananitangazia sisi, wanatutangaza sisi kijiji kizima mambo yetu mabaya. Sasa na mimi hii ndo nyundo ya kuwaulia.
Naenda natoka hapa naenda kumwambia Mdewa tena nachelewa. Naenda kwa Mdewa sasa hivi. Nikute umeshanipikia chakula.
Zagolo jangu wadiba we, oh wadiba. Ina mwana lelo kodila kisamvu. Oh kodila kisamvu. Na lelo kodila kisamvu. Wadiba. Mama zagolo jangu wadiba gwe. Oh wadiba. Ina mwana lelo kodila kisamvu. Oh wadiba.
Shangaza.
Washangae. Karibu mzee Kikila.
Asante. Nashukuru nimekukuta.
Karibu.
Nimekuja kukueleza kuhusu habari za wanao. Hao wanao wanaojijua wanajua sana kutufuatilia sisi. Alafu ya kwao wanayasahau wanayafanya hapa kijijini.
Wanangu hawa?
Hao sasa sikiliza. Mimi nimewaona kwa macho yangu haya mawili wakiwa kule polini wanafanya kazi biashara yao na wale mabwana waliotoka mjini.
Eh?
Sasa na wewe unajua sheria alizoziweka Mdewa kwamba yoyote atakayekutwa anafanya ujinga katika kijiji hiki, mabinti ambao hawajaolewa, sheria zake unazijua.
Wanangu mimi?
Hawa wanao. Na ndo naenda hivi.
Mzee Kikila. Nakuomba mzee mwenzangu, usiende kumwambia mzee Mdewa.
Nene?
Mzee Mdewa ukimwambia ili swali itakuwa kubwa.
Yaani umguu unauona hapa, naenda kumweleza Mdewa hizo habari.
Mzee Kikila. Mzee Kikila. Jamani. Hivi wanangu, mambo yenu yote mnayofanya huko kijijini. Yaani wanangu, hatua mliofikia sasa hivi mmefikia hatua mbaya. Mzee Kikila amekuja hapa kwangu, ameniambia nyinyi amewakuta na wale watu wavulana wa mjini huko vichakani. Na amesema mzee Kikila anakwenda kwa mzee Mdewa kumweleza hili swala. Na mzee Mdewa, wanangu, mnajua kabisa amesema hapa kijijini kwetu msichana asiyokuwa mwali, asiyokuwa mkubwa, anatakiwa kwanza asitembee na mwanamume mpaka awe mkubwa, aolewe. Sasa nyinyi wanangu mmefanya hivyo, hivi mnategemea nini?
Naomba ukatuombee msamaha basi kwa tumekosea ndio.
Siwezi.
Usiseme hivyo.
Ninayewapenda
Tunamjua lakini tunaomba ukatuombee tu msamaha.
mtanisamehe kwa hilo, ila wanangu, nashindwa kupoteza watoto wangu ambao nawapenda. Wanangu, mtakwenda kufia kwenye msitu wa Makurunge tu.
Kama unaona mwangu kufanyia hivyo, tena katuombee mamangu.
Siwezi wanangu. Wanangu nawapenda sana.
Basi.
Niambie.
Yaani hapa tulipo hatuna hata raha.
Hauna raha kuona mimi au?
Hapana. Yaani mzee Kikila vile alivyotukuta siku ile pale bondeni pale. Yaani ripoti kazipeleka kwa mzee Mdewa. Na isitoshe, wewe mzee Mdewa, sheria iliyoweka hapa kijijini, mabinti kama sisi hatutaki kujishirikisha kwenye mambo ya mapenzi mpaka atakapoolewa. Na hivyo sasa sheria yake aliyoweka sasa hivi, yaani ni tunaenda kutupwa kwenye msitu.
Shakuwa msala.
Tunafanya nini? Yaani hapo unajua tumechanganyikiwa.
Shakuwa msala huo.
Lakini mimi nilikuwa nina wazo. Nilikuwa naomba kwa sababu nyinyi si mnaondoka mnaenda mjini.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba tutowekeni wote ili mtusaidie na sisi.
Ndio.
Kweli, mimi kuna kitu nimewaza. Kama ni hivyo, kesho asubuhi tukutane hapa hapa.
Saa 1.
Saa 1 kama alivyosema.
Ndio.
Saa 1 tunakutana hapa tunaondoka. Sawa?
Tutafanya hivyo.
Saa 1.
Msichelewe sasa.
Ndio hivyo tutafanya nini?
Siwazi bwana, tuondoke. Sawa.
Fanya hivyo basi.
Ngoja tuende zetu. Tuondoke sasa.
Kwa sasa hivi mnaondoka.
Tunaondoka.
Tuwasindikize.
Wow, tutaenda tu.
Tunaenda twende.
Sasa kidogo tu, mbona una haraka? Tunasindikiza bwana.
Amna, yani tunataka tuwae, yani hapa tulipo yani hatuelewi, yani tuna matatizo
Matatizo jamani.
Wewe uelewi nini?
yenyewe.
Na tushapanga na wewe. Uelewi nini sasa? Tushapanga basi. Basi nichoma kidogo basi. Wow.
Haya.
Tumetuwai.
Twende zetu sisi tukapata pesa. Yani
Ndugu yangu nimekaza ila moyo wangu
Shaniboa tayari. Ungeambia tuwatoroshe sasa hivi. Unasema kesho.
Wewe mikunde kweli rafiki yangu wewe.
Mimi kunde.
Wewe mikunde.
Kwa sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo
Twenzetu. Watoto ndo washaenda hivi. Hawata konchu mimi.
Pepe, nikuchumue nini bwana?
Kwanza unatangulia kila siku.
Haya, nipe kitu.
Ah, shangaza.
Washangae. Karibu.
Asante Mdewa. Fadhali nimekukuta Mdewa.
Karibu.
Asante. Mdewa, nimekuja lakini nimekuja na taarifa ambayo sio nzuri kwako na kwa kijiji kwa ujumla.
Karibu. Kuna nini tena?
Asante. Ndio, nimewakuta wale mabinti wawili wa Bikorongo wakiwa polini na wale vijana waliotoka mjini wakiwa wanafanya mambo ambayo umekataza hapa kijijini.
Umeona kwa macho yako?
Siwezi kuleta taarifa ya uongo mbele yako Mdewa. Nimeona kwa macho yangu.
Ewe Mdewa wangu. Hata mimi pia niliwakuta kule wakiwa porini kule wanapanga mpango wa kutoroka.
Aha. Kwa hiyo wanaharifu sheria tulizozipanga za kijiji chetu.
Ni kweli Mdewa.
Sasa hii lazima sheria ichukue hatua zake. Hakikisheni wasalama, hakikisheni mnawaleta mbele ya sheria, mbele ya baraza la Mdewa.
Sawa Mdewa.
Ni kweli Mdewa. Inabidi ifika hatua sheria zako ziweze kutiliwa mkazo hapa kijijini.
Sio kwa mtu baki, hata binti yangu kama anafanya vitendo visivyokuwa na maana, pia sheria itasimama mbele yake.
Ni kweli Mdewa. Mimi naomba nikuache Mdewa.
Nenda salama bwana.
Haya.
Wewe nakuja. Tuondoke bwana. Nakuja. Mlango hatufungi. Wewe
Mbona uko vizuri? Mimi nikwambia mkubali, wewe unajifanya sijui na nini. Mbona mimi nimekubali Msiga? Wewe unajifanya unaogopa mila zao za kijiji. Unaona kata nini sasa?
Shangaza. Kamata hao.
Kwani kuna nini?
Mama, wale mabinti zako kuna kitu wamekifanya hapa kijijini. Na ndio maana Mdewa ametutuma sisi tuje hapa kwako tuwachukue tuwapeleke kule kwake.
Kitu gani?
Sawa?
Mama. Mwanangu jamani, mwezi tumbo linaniuma. Mwanangu naishi nao mnani. Mama, mwanangu mama.
Shangazi. Shangazi.
Shangazi. Vipi tena?
Nani kali? Shangazi, tumekuja kuwafuata vijana wako.
Eh?
Ndio hivyo shangazi, tumetumwa na Mdewa kuja kuwakamata vijana wako. Shangazi, sisi tunaenda kuwakosa, tumewakosa. Sisi tunaendelea kuwatafuta. Tukiwakamata wataenda kutupa kwenye msitu wa Mavumba.
Ningejua nisingekuja.
Fanya haraka. Sasa usubiri. Hivyo hivyo. Kamata! Afu nini? Naona nini? Tulie na. Sasa nini? Sasa nini? Nini?
Fanya. Chukua hao, fungia kule ndani. Na wale wa kiume na wahitaji hapa. Mmefanya kazi nzuri sana. Washangae, washangae. Hiyo ndio inavyotakiwa mashujaa wangu. Hawa wataenda kutupa kwenye msitu wa Makurunge. Wamevunja sheria, wamevunja kila kitu. Mizimu imekasirika. Oderi, tapiga mbiu ya mgambo kuita wanakijiji wote washuhudie jinsi tunavyoweka hukumu kwa watu hawa. Inawahusu wote.
Mzee tusamehe. Mzee wangu tusamehe mzee. Mka! Baba! Tusamehe baba.
Shangaza. Shangaza. Kibwe kibamando kabamanduka na walanga wera. Mizimu imekasirika. Uchafu uliofanywa na vijana hawa. Sasa anasema hivi, nimewaita hapa ili mshuhudie hukumu itakayotoka katika kijiji chetu kuhusiana na hawa waliofanya uchafu katika kijiji chetu. Ndio mdewa. Nilisema ya kwamba mtu yoyote atakayefanya uchafu wa uzinzi, wanatakiwa hawa vijana wa kiume na hawa watoto wa kike wakatupwe kule katika msitu wa Makurunge. Nafanya hivi ili iwe fundisho kwa mtu mwingine yoyote asifanye uchafu katika kijiji chetu. Anaenda kutupwa kule katika msitu wa Makurunge. Mashujaa, mnatakiwa mwachukue mara moja kwenda kuwatupa Makurunge. Shangaza!
Jitahidi ule.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mjukuu wangu, na umefanya jambo la msingi sana kuja kutaka ushauri kwangu, maana wanawake nahitaji uwe na elimu kubwa sana, sije yakakukuta kama aliyomkuta Bwana Kikila. Bwana Kikila alikosa elimu ya kuwajua wanawake, ndio maana yakamkuta yale yaliyomkuta. Ushauri wangu kwako mjukuu wangu, ajue wanawake na tabia zao.
Sababu mimi nimekuelewa ushauri wako. Tena nashukuru sana babu kunipa ushauri na nitafanyia kazi kwa sababu kama ningekurupuka ningepata hasara sana babu. Kwa nashukuru sana kwa ushauri wako na nitafanyia kazi babu yangu. Kwa hiyo nakushukuru sana babu.